Au kutengeneza au kutumia ubunifu kwenye kitu ambacho tayari ni ushindi pekee kinajitangaza. So nikaona nijaribu kutumia ubunifu kidogo. Asilimia kubwa za nyimbo za baadhi ya timu za wenzetu huwa wanawekeza sana kwenye singeli, wakiamini kwamba singeli labda ndo nyimbo inaweza ikapendwa zaidi, lakini mimi niliona nifikirie nje kidogo. Niliamua kuchanganya ladha tofauti tofauti. Niliamua kutumia hiyo hiyo singeli kidogo, nikaweka ladha ya bongo flava kidogo, lakini pia nilipendelea wimbo huu ambao ni special kwa ajili ya wanafamilia wa Simba uwe na vionjo pia vya bolingo kidogo. Nafikiri mashabiki wamejigawa, kuna wazee, kuna vijana, kuna matajiri, kuna watu wa uswahilini, kuna watu wa ushuani. Kwa hiyo sikutaka kubezi sehemu moja, niliona nichanganye ladha tofauti tofauti nipate kitu kizuri. Kwa hiyo kufikia hapo nikaona nifanye na iwe ni collabo, nisiimbe mwenyewe, kwa sababu ukitaka kitu kizuri lazima uweze kushare kitu kizuri kwa watu wazuri pia ambao wana vipaji vikubwa na wanafanya vizuri. Nafikiri wengi mnamfahamu Donat Mwanza. Donat Mwanza ni msanii maarufu kutokea nchini Kongo. Alishawahi kuhit sana kwa nyimbo yake ya Bana Kongo, Mwanza Mkongo kwa lugha ya Kiswahili, na ameimba lugha fasaha kabisa. Wimbo unaitwa Simba ni Noma. Na kama mnavyojua Simba ni noma kweli. Ukiangalia wanyama wote, wanyamwezi wote, matajiri karibia wote, hata waandishi habari karibia wote mlioko hapa wengi ni Simba. Hamtaki tu kusema. Kwa hiyo wimbo unaitwa Simba ni Noma. Kwa hiyo tulifanya wimbo huo kwa producer Gachi B, shout out kwa Gachi B. Tulimaliza na video tumesha shoot. Nafikiri ni uongozi na timu ya na uongozi, I mean uongozi wangu na Simba wata decide ni lini video itoke. Wimbo ni mzuri sana, una vionjo vingi sana, na muda huu nafikiri ishafika saa 5 wimbo huo ushatoka. Unapatikana kwenye digital zangu platform zote, YouTube, Boomplay, Audiomack, kila mahali.